Kwanza, hamna budi kutambua kuwa majukumu yenu ni ya aina mbili: kusimamia shughuli zote za chama kwenye maeneo yenu ya uongozi, lakini pia kufuatilia utekelezaji wa shughuli za serikali kwenye mikoa na wilaya mnayoisimamia. Ninyi ndiyo mabosi. Sisi tulipita kuomba kura, lakini tulipokuwa tukiomba kura tulipita tukiwa tunanadi ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba mkituchagua tutakwenda kutekeleza haya. Tulipochaguliwa wakatuamini watu wa vyama vyote, wafuatiliaji wa utekelezaji huu ni ninyi. Ukiwa na mradi katika kata yako, katika wilaya yako, usiuangalie tu, lazima uhoji kila kitu, wala pasitokee kiongozi yoyote ndani ya serikali atakayesema chama kinanifatafata. Lazima chama kikufatefate. Kama hutaki kufuatafuatwa na chama, ondoka upishe tuweke watu wengine. Chama ndio waajiri, chama ndio wanataka kuangalia ilani ya uchaguzi yao inatekelezwaje. Watendaji wa serikali, na hili nataka kutoa wito, na Mheshimiwa Waziri Mkuu uko hapa, wasisitizeni viongozi wa serikali walioko na madaraka, chama lazima kitawafata. Chama lazima kiangalie matokeo halisi ya miradi inayotekelezwa kule. Na mimi nawapongeza sana kamati za siasa mbalimbali za wilaya, za mikoa na viongozi mbalimbali wamekuwa wakifuatilia hiyo miradi. Endeleeni kwa nguvu zote. Mimi mwenyekiti wenu niko pamoja na ninyi, kafanyeni kazi kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii. CCM oye! CCM oye! Serikali iliyopo madarakani leo ni ya Chama cha Mapinduzi. Viongozi niliowateua wote, uwe mkuu wa mkoa, uwe waziri, uwe katibu tarafa, uwe mkurugenzi, uwe dasi, uwe mtendaji wa kata, mradi umeteuliwa na serikali hii, ujue unakwenda kutekeleza masuala ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na wafuatiliaji wa utekelezaji huo ni ninyi. Kwa hiyo ndugu zangu, viongozi wenzangu, nataka kuhakikishia chini ya utawala wangu wa serikali hii ya awamu ya tano, tembeeni kifua mbele kwamba ninyi ndiyo viongozi wa ufuatiliaji wa maendeleo yanayotekelezwa na serikali ya awamu ya tano. CCM oye! Chama oye! Mapinduzi! Kwanza, hamna budi kutambua kuwa majukumu yenu ni ya aina mbili: kusimamia shughuli zote za chama kwenye maeneo yenu ya uongozi, lakini pia kufuatilia utekelezaji wa shughuli za serikali kwenye mikoa na wilaya mnayoisimamia. Ninyi ndiyo mabosi. Sisi tulipita kuomba kura, lakini tulipokuwa tukiomba kura tulipita tukiwa tunanadi ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba mkituchagua tutakwenda kutekeleza haya. Tulipochaguliwa wakatuamini watu wa vyama vyote, wafuatiliaji wa utekelezaji huu ni ninyi. Ukiwa na mradi katika kata yako, katika wilaya yako, usiuangalie tu, lazima uhoji kila kitu, wala pasitokee kiongozi yoyote ndani ya serikali atakayesema chama kinanifatafata. Lazima chama kikufatefate. Kama hutaki kufuatwafuatwa na chama, ondoka upishe tuweke watu wengine. Chama ndio waajiri, chama ndio wanataka kuangalia ilani ya uchaguzi yao inatekelezwaje.
Watendaji wa serikali, na hili nataka kutoa wito, na Mheshimiwa Waziri Mkuu uko hapa, wasisitizeni viongozi wa serikali walioko na madaraka, chama lazima kitawafata. Chama lazima kiangalie matokeo halisi ya miradi inayotekelezwa kule. Na mimi nawapongeza sana kamati za siasa mbalimbali za wilaya, za mikoa na viongozi mbalimbali wamekuwa wakifuatilia hiyo miradi. Endeleeni kwa nguvu zote. Mimi mwenyekiti wenu niko pamoja na ninyi, kafanyeni kazi kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii. CCM oye! CCM oye!
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.